Unajua ni ngumu sana kwenda kulia mbele za Mungu ambaye hupeleki vitu vyako kwake. Ni ngumu mno, utaomba maombi fani makavu makavu tu ya amri. Lakini kama unajitoa kwake. Na ndio maana yeyote ambaye alijitoa sana kwa mwanamke au mwanaume huwa anaumia sana anapoangushwa, anapomwagwa. Na mara nyingi wakinijia hivi, mchungaji, kwenye uchumba nijiepushe na nini? Wanawaambia cha kwanza usiwekeze sana, kwa sababu uchumba sio ndoa. Na wadada, hivi baba nifanyeje? Usipeleke moyo wako. Kuna majamaa anakanyagaga moyo na yanatimua. Unabakia nilimpa moyo wangu, ukanyaga. Kaa nao moyo wako mpaka mfunge ndoa. Moyo wako peleka kwa Yesu, yeye ndo hata uangusha huo moyo. Ni kwa Yesu ndio tunaingia wazima wazima, kwingine kote tunapima na kujaribu roho. Zimetokana na Bwana au jamaa ananizingua mtaani hapa? Nilikupa moyo wangu. Kila nikiingia Facebook nikaona mdada ameposti moyo una kufuli, najua huyu tayari kamwagwa. Na chini anaweka bonge la caption, wanaume wote mbwa. Alafu wanaume huwa hawajibu, wanakauka, wadada wenzake ndio wanaanza kujibu, mbwa wa kwako, wa kwangu mimi ni binadamu. Moyo wako mpe Yesu, yeye ndiye mpenzi wa kweli. Piga kelele kwa Yesu aliye hai.